Ofisi ya Rais TAMISEMI kama ilivyo ada huwa tunashirikiana na pacha wetu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Baraza la Mitihani la Tanzania. Tumekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano katika shule za sekondari, vyuo vya ualimu na vyuo vya elimu ya ufundi vya serikali kwa mwaka huu wa 2022. Zoezi hili limefanyika kwa kuzingatia takwimu za matokeo ya wanafunzi waliofanya mitihani wa kidato cha nne mwaka 2021 kutoka Tanzania bara. Ndugu wananchi, watahiniwa katika mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2021 waliopata daraja la kwanza mpaka la tatu walikuwa 173,422, wakiwemo wasichana 75,056 na wavulana 98,366. Kati ya wanafunzi hao, wanafunzi wenye sifa ya kujiunga na kidato cha tano, vyuo vya ualimu na vyuo vya ufundi ni 167,515, wakiwemo wasichana 71,433. Idadi hiyo ya wanafunzi wenye sifa imejumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum 508, wakiwemo wasichana 217 na wavulana 291. Hii ni ongezeko la wanafunzi 19,388 kwa kulinganisha na wanafunzi 148,127 waliokuwa na sifa kwa mwaka uliopita wa 2021. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 13.1. Ndugu wanahabari, ndugu wananchi, wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya ualimu na vyuo vya elimu ya ufundi kwa mwaka huu 2022 ni kutoka shule za serikali, zisizo za serikali, watahiniwa wa kujitegemea waliofanya mtihani kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima waliokidhi vigezo na waliosoma nje ya nchi ambao matokeo yao yamefanyiwa ulinganifu na Baraza la Mtihani Tanzania, yani NECTA. Wanafunzi 153,219 wakiwemo wasichana 67,541 na wavulana 85,678 sawa na asilimia 91.8 ya wenye sifa wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari kidato cha tano, vyuo vya ualimu na vyuo vya elimu ya ufundi kwa mwaka huu wa 2022 katika mchanganuo ufuatao. Wanafunzi 90,825 wakiwemo wasichana 43,104 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha tano katika shule za sekondari 499 za serikali zikiwemo shule mpya 22 za serikali zilizoanza mwaka huu 2022. Kati ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano wapo wanafunzi wenye mahitaji maalum 481 ambao kati yao wasichana ni 204. Kati ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano, wanafunzi 41,401 wakiwemo wasichana 17,390 watajiunga kusoma taasisi za sayansi na hisabati na wanafunzi 49,133 wakiwemo wasichana 25,508 watajiunga kusoma taasisi za masomo ya sanaa, lugha na biashara. Wanafunzi 1880 wakiwemo wasichana 757 wamechaguliwa kujiunga na fani mbalimbali katika vyuo vitatu vya elimu ya ufundi ambavyo ni Chuo cha Ufundi cha Arusha maarufu kama ATC, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT na Chuo cha Usimamizi na Maendeleo ya Maji WDMI. Wanafunzi 2294 wakiwemo wasichana 1127 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya afya ngazi ya stashahada. Wanafunzi 2674 wakiwemo wasichana 1366 Wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya ualimu ngazi ya stashahada ya sayansi, hesabu na tehama. Wanafunzi 6457 wakiwemo wasichana 3168 wamechaguliwa kujiunga na stashahada ya elimu maalum, awali, michezo, msingi na ualimu wa shule zinazofundisha kwa kutumia lugha ya Kiingereza, yani English medium. Na wanafunzi 49,089 wakiwemo wasichana 18,019 wamechaguliwa kujiunga na kozi mbalimbali za astashahada na stashahada, yani certificate and ordinary diploma, katika vyuo vya elimu ya ufundi vinavyosimamiwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yani NACTVET.